Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo ukiweza kushuhudia nini ambacho kinachoweza kutokea kwa wakati huu, ambapo taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama ambayo imeweza kutufikia wakati huu, utakwenda kujua ni yapi ambayo yanajiri kwa mwamba wa Lusaka ambaye anadaiwa ya kwamba kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yapi hayo ambayo yameweza kumfanya mwamba wa Lusaka kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans? Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kuweza kutoka katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa rasmi kabisa wamerejea katika ardhi ya Tanzania, katika soka la Tanzania, ambapo wamecheza mchezo wao wa kwanza kabisa mara baada ya kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya Copco, ambapo umeweza kushuhudia Young Africans wakipata ushindi wa bao 5-0 katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo Young Africans wanasogea hatua nyingine baada ya kuweza kuvuka hatua hiyo, na sasa hivi wanarejea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo wanasubiri kucheza mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu toka watoke katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuna taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi juu ya nyota ambao wanaondoshwa ndani ya kikosi hicho kutokana na kile kilichoweza kutokea, ambapo unafahamu ya kwamba Young Africans waliweza kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans au kufurahishwa na kile kilichoweza kutokea, na wakaonekana kuna baadhi ya nyota ambao hawaendani wala hawastahili kubakia ndani ya kikosi cha Young Africans, hivyo pengine panga litakwenda kuwahusu. Lakini sambamba na hayo, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni miongoni mwa watu ambao pia wenyewe si panga, wenyewe wanaomba kukaa pembeni wenyewe kama wenyewe. Inaelezwa kwamba kumekuwepo na taarifa juu ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutokuwa na furaha ndani ya kikosi cha Young African, kwani anaona ule ukubwa ambao walikuwa wakiweza kuupata wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club huko Young Africans hawampatii kile ambacho anakistahili, ambapo unafahamu kabisa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mwisho wa kundi A, Young Africans dhidi ya MC Alger, ambapo mchezo ule Clatous Chota Chama aliingia kipindi cha pili na kuonesha ubora mkubwa kabisa. Wengine wakasema ya kwamba pengine haya anayoyafanya, endapo Clatous Chota Chama angeanza katika mchezo huo, angalau kungekuwepo nafasi nyingi za kutengeneza nafasi, tofauti na mwalimu ambaye alipoweza kumwanzisha Kennedy Musonda ambaye alionekana hakuwa na manufaa yoyote katika mchezo huo. Sasa inaelezwa ya kwamba Clatous Chota Chama kupitia uongozi wake wameweza kukaa na kuwaambia Young Africans kwamba wanahitaji kuweza kufikia makubaliano ya pande mbili, ambapo yataelezwa kwamba ni juu ya kuweza kusitisha mkataba wake na kikosi cha Young Africans, ambapo wenyewe wanataka Chama aweze kupata nafasi ya kutosha ya kucheza katika kikosi cha Young Africans na sio kuweza kutokea benchi kama ambavyo kilichoweza kutokea, ambapo unaweza ukashuhudia Young Africans wao wanasema ya kwamba pengine Nafasi ya Clatous Chota Chama mbele ya kikosi cha kwanza inakuwa ni ngumu kutokana na nyota ambao wapo katika kikosi chao. Hivyo basi uongozi wa Clatous Chota Chama unafikiria kuweza kumalizana na viongozi wa Young Africans na kubakia mchezaji huru kutafuta chama la kwenda kucheza tofauti. Hapa nazungumzia na kile kilichoweza kutokea kwa Young Africans na hapa nazungumzia na Clatous Chota Chama, ambapo Chama mwenyewe anaonesha kwamba kile ambacho kinachotokea afurahishi nacho, ambapo kuna kuwepo kile kinachotokea, lakini maswali ya wadau wanajiuliza, Yanga bado haijaeleweka kabisa. Yani hivi kwa nini Yanga walimsajili Chama aliyekuwa kikosi cha kwanza cha Simba, alafu kwao hawampangi, hawampi muda wa kutosha kuwasaidia? Unaona bana, swali la kwanza, hakuwa chaguo la kocha ama makocha wa Young Africans. Swali la pili, uwezo wa Clatous Chota Chama umeshuka. Tatu, alisajiliwa kibiashara ndani ya kikosi cha Young Africans. Au jambo la nne wanajiuliza, alisajiliwa kukomoana, yani kwamba pengine Young Africans waliweza kumsajili Clatous Chota Chama kwa ajili ya kukomoa, kuwakomoa pengine. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wa pengine hapa nazungumzia waliona kama pengine labda kufanya vile kuweza kuituliza klabu ya Simba ambao walionekana kufanya vizuri kwa wakati huo wakiwa na pengine na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini kukawepo na story pia kuhusiana na Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Imekaa vipi taarifa hiyo, ambapo mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu yeye aliweza kufunguka juu ya tetesi hizo za Clatous Chama kurejea ndani ya kikosi chao kwenye msimu ujao pindi ambapo atakapoweza kumalizana na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, ambapo kwa kile kinachoelezwa katika mitandao ya kijamii kwamba mwamba wa Clatous Chota Chama ameomba kufikia makubaliano na Young Africans. Sasa hapa nazungumzia Murtaza Mangungu anasema kwamba Chama alitumikia Simba kwa heshima kubwa sana na mkataba wake ulipomalizika tukuona umuhimu wa kuendelea naye. Unaposema ikitokea Chama natamani kurudi Simba, nitajiuliza je, zile sababu za mwanzo mpaka mkataba unamalizika hatukumuongeza zitakuwa zimeisha? Unaona bana, akiweza kuliweka kando jambo la Clatous Chota Chama kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho kinaelezwa kwamba Chama walimaliza mkataba lakini hawakuwa tayari Wekundu wa Msimbazi Simba wao kuongeza mkataba na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mpaka sasa Chama amekuwa haeleweki. Chama sio yule ambaye nchi nzima iliweza kumuimba, si wapinzani, si kule ambako alipokuwa akiweza kucheza, kila mmoja aliweza kutamani kuwa na Clatous Chota Chama. Hatimaye waliompata sasa hivi wameshindwa kumtumia. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hapa.